That's what she's doing. Kila siku kinembe, kichietha, kichietha. Do you think we care? We don't give a fuck about that stupid, ugly looking thing. What you should have done was keep it to yourself and not show the world what your kinembe looks like. When are you going to grow up? You are just behaving like a kid all the time. These are emotionally mature parents, and they imagine they've got children they're raising. Imagine wako na watoto wana raise. Imagine, emotionally immature, totally immature parents. If you constantly bring that idea of kinembe, how do you think your children feel? Wakiona hizo vitu kwa TikTok. Every day kinembe. Your children are on TikTok. Every day kinembe yangu, kinembe yangu, kinembe yangu. Who cares? Who cares about your kinembe? Wacha kutubona hiyo ujinga ya kinembe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You messed up as a woman of almost 50 years. You messed up. Huh? Moderators muwa block waende Shakahola maumbwa. So that is the thing. That is the truth. You messed up as a woman. Stop this nonsense ya kinembe. We don't want to hear about kinembe anymore. We don't care about that ugly kinembe. Nobody cares on TikTok. Nobody is the truth. Uliza TikTokers, fanya poll. Fanya poll kwa TikTok. Alafu uone result. You will be shocked.
ChatGPT.
Nobody gives a rat's ass about that ugly kinembe. Nobody cares. So chukua hiyo kinembe yako sura mbaya, ukae nayo pole pole.
Get it today.
We don't give a fuck. Anatafuta lions. I know that's what she's doing. Kila siku kinembe, kichietha, kichietha. Do you think we care? We don't give a fuck about that stupid, ugly looking thing. What you should have done was keep it to yourself and not show the world what your kinembe looks like. When are you going to grow up? You are just behaving like a kid all the time. These are emotionally mature parents, and they imagine they've got children they're raising. Imagine wako na watoto wana raise. Imagine, emotionally immature, totally immature parents. If you constantly bring that idea of kinembe, how do you think your children feel? Wakiona hizo vitu kwa TikTok. Every day kinembe. Your children are on TikTok. Every day kinembe yangu, kinembe yangu, kinembe yangu. Who cares? Who cares about your kinembe? Wacha kutubona hiyo ujinga ya kinembe. Kama bora tu anataka sympathy analeta story ya kinembe. Borako tu anataka sympathy, kinembe again. Na kinembe yenyewe ukiona unashtuka. Ah bwana, we are sick and tired of that ugly thing. Okay? You are a grown woman, almost 50 years. That is the reality that people are not telling you. You are almost 50 years old. Almost 50. Saizi ndio umetoka shelter, umeingia nyumba, rental house. Women your age, most of them hawaishi kwa nyumba za rental. Mimi Lady J silipi rent. Nikienda Kisumu City, I'm in my own property. Nikienda nini Ndhiwa, I'm in my own property. I don't pay rent. You are there, you may move into a rental property. You are so excited. It's like you're so immature. Ni kama umekataa ku grow up. Uoni hata hiyo ku move into a rental property ya 1,000 sijui €800. That is a failure to begin with. You are a failure. Why is it that you're now moving? What were you doing when your fellow women were working hard? When kina Lady J were working hard, what were you doing? Kidogo kidogo. Oh, we are all renting here in this world. We don't need whatever. We don't need property. Kidogo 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 kidogo. Oh, nilitumia pesa zangu za gifts vibaya. I regret, I regret. Nilipeana, ulipea nani? Ulipea nani pesa zako za gift? Si ulienda Ole Sereni, ulipea nani? The money you gave out was the money you were given for charity, not your own gifts.
Gifts zako ulitumia ole sereni. You did not think beyond your nose because you're emotionally immature. You never for a moment thought about your children. Hukufikiria watoto wako. Unatumia pesa ni kama hujazaa. Alafu uko hapo unacharaza wanawake wenye wamefanya kazi kwa bidii kama kina Lady J. You dare open your mouth. You are one person who should never address me. You should never address me. You are a failure. Hata mimi interacting with you is literally a favor I'm doing to you. Mimi kuinteract na wewe, I'm doing you a favor and you know it. You know it, I'm doing you a favor. Mwanamke hana lolote. Hana lolote. Hana lolote. Na niko hapa hey, alafu nani address. Kidogo kidogo akipata time. Oh, you see, Lady Jacqueline Kiangoa amevaa night dress. Nimevaa night dress na saizi niko kwa nyumba yangu on my 200 acre farm. 200 acres. Nimevaa night dress kwa nini? Kwa interview. Alafu nani address about nonsense, nonsense, gee, night dress. See how stupid you are. No wonder umejaza wardrobe na nguo za nini? Ile shop ananunuanga ni wapi? Ati hiyo ndio wealth yake, hiyo ndio penye mashamba zake ziko. Alikuwanga anapata pesa ameenda kununua manguo. Mwanamke hana akili. Inaitwa Zara. Mwanamke hana akili, anapata lion instead of kuinvest for her children, anaenda kununua nguo. Alafu ako hapa anatafuta sympathy ili apate lions. No, sympathy gifts no longer work on TikTok. I'm telling you again. Women with akili, they build. Women with akili, they build wealth for their children. Sio kukaa kwa nini new shelter. And how dare you, mwanamke almost 50, ati una move watoto to a shelter. Almost 50 years, unatoa watoto kwa nyumba, unawapeleka kwa shelter. Alafu saizi unataka tusahau hizo zote. We will not forget any of that. We will remind you that you're an absolute twat and a failure. Unatusumbua na kinembe yenye inakaa nini, shetani. Kinembe, kinesh, kinesh, kichieta. We don't want to hear about that kinembe. We are tired of it guok. We don't want to hear about that kinembe, nyako. We don't want to hear about that kinembe. Ati iko safi. Safi maka chieta. Huyo mwanamke hata ogangi. Si aliwaambia apendangi kuoga? Ati safi. Kwendeni huko. If you care about her, tell her the truth. Most of you are just there. Oh, President Kichieta, President Nyako, Kiango. The chosen Chieta. Chosen people have property. Chosen people have property. Hawaishi kwa mashelter. Yangu ni mzee, yake ni mzee. She's only 2 years younger than me bwana. Huyo mama ni mzee. Kinembe mzee almost 50 years. Inaonyeshwa TikTok kwa nini? Alafu mnikiambiwa mnasema, oh, someone is jealous. I live in my own home. Niko kwa boma yangu, kwa nyumba yangu. Jealous marango. I live in my own property, my own home. Huh? Uko hapo una rent. So excited, emotionally mature. And these emotionally mature parents, they mess up kids. You know? Watoto wanabakingi na trauma, trauma yenye hata haieleweki. Huh? They mess up these children that they are raising. Ili watoto wao wa heal from your trauma. It will take another many years. Anyway, but I want that woman to stop addressing me. Okay? It is an honor, it is a privilege. Mimi Lady J ku interact na wewe. That was me doing you a favor. Okay? That was me doing you a favor. You are totally literate. No education, zero education. Lady J, I have 3 university degrees and I was there interacting with somebody with zero education. Zero. Mwenye kwenda shule la, alienda akajifunza kuendesha gari. Mujinga hohehahe. And I was there interacting you, making you think, feel like you are somebody. Huh? I did you a favor, Mera. I did you a favor. I lowered myself to the level of Mujinga hohehahe.
Mwanamke ajielewi. Saa hizi unakuja hapa ati tu sympathize na wewe. Wewe mwenyewe ulituambia wewe ni ulikuwa mwanamke wa Koinange. Ulikuwa unapanua na inaingizwa. Sasa saa hizi unakuja ati kinembe, kichietha, kichietha. You think we are idiots? Your content has been about kinembe and mboro. That is your content. That has been your content. Yeah? So if that has been your content, why then do you now want to move away from your own content? Yeah? Ulituletea content ya mboro na kinembe. Ukamess TikTok, mama mkubwa ana discuss mboro na kinembe even in front of her own children. Unaelewa? Even in front of her own children. Hana haya. Yeah? Hana respect even for her own kids. Unaelewa? Alafu sasa nakuja hapa sijui Big Daddy, you have to die, you have to what? Big Daddy is not dying, Omera. Big Daddy is not dying. Okay? Big Daddy is not dying. Wewe ndio utakufa kwa sababu huna akili.
Good night.
Good night, Toto. Sleep well, mama. Okay. Yeah. Big Daddy is not dying. You don't have the right to curse anyone because your life alone has been, you've been a harlot. You know? Koro, Ma, give me the blue power bank by the telly. Okay. Yeah, you've been umekuwa ukiuza. Unauza hiyo kuma na kinembe all across Germany. Alafu unakuja hapa ati Big Daddy akufe. Anakufa we ni nani? We ni Mungu. TikTok has changed. These days nobody cares about you. Hakuna mtu anakujali. Okay? Ati wivu. Mimi nisikie wivu na mtu mwenye anaishi kwa rental house ya Mpolish. Mimi, Mturki. Mimi Lady J. She, hamjui Lady J. You guys don't know me. I value two things: money, wealth, and good education. Two things that that woman does not have. If you have good education and wealth, I will perhaps feel some jealousy. Okay? You don't have any education. The only qualification you have is that of driving a bus, right? And apart from that, you have nothing. You have nothing. Yani ulionewa tu huruma na kampuni ya kuuza nini, kuuza mashamba, ikakupatia. Sasa siku hizi, I have title deed, title deed. Wanawake age mates wako wako na title deeds 30. Lady J ako na around 30 title deeds. Title deeds. Title deeds. We are still addressing the woman. So mimi ukiachana na mimi, ukiacha kutaja jina yangu, you will be safe. So long as you keep mentioning my name, utacharazwa. Na mimi Lady J, I don't care about you. All right? I don't. I see you for who you are. I see you for who you are. You are a failure. And you're a bad example to young people. And if you are the people here fronting your bullshit, and then our daughters have to go through all that ujinga, and our daughters imagine that's the right way to live? No. We have to stop you guys. Hey, Joshua Kinembe. Thank you, Nico. We have to stop you. You are the ones here fronting your ujinga. Our daughters are getting the worst example. Mimi siku hizi nawaambia ukweli wa mama wa Kongo hapa TikTok wenye wana behave badly. I tell you the truth. I tell you the truth. I tell you the truth. First of all, you have no business cursing a man and his entire generation, ya kwamba unamcurse na bibi zake na watoto wake. Wewe mwenyewe, your entire life seems like an entire curse. Ama you think the things happening to you are normal? You think the things happening to you are normal? Go, tafuta Mungu bwana. Look for God. You should not be here cursing people. Una curse people nini? Kwa nini? Na we maisha yako yote inakaa tu a curse.
Uko hapa una curse Big Daddy. Big Daddy for what?
Ways as we are doing our investigation, this guy would
Ye mwenyewe alijitoa suruali. Thank you. And the reason why a woman who is almost 50 is going to take off her suruali for a man 35 years, hiyo pia sielewi. Sielewi. Kijana wa 35 years unamtolea suruali as who? That is as a boy almost the age of your son. Unamtolea suruali for what?
is staying, is given accommodation
Unamtolea suruali for what? And these are the things your followers are not telling you.
for a month since we were waiting
They are not telling you the truth. And that's what upsets some of us.
to bring to our attention.
If they were to tell you the truth, all of them would leave you. Wote.
Unfortunately,
Au wenye wako hapo. Aki Flozi, wacha kuniua. Flozi koma. Yes. Huh? If they were to tell you the truth, all those people in your comment section, most of them are kids. Unaona? Ni watoto wadogo 29, 27, au magugu. Some of them are 26. Young kids who need good role models. They need good examples. Start being a good example to them. Stop this stupidity.
400 riyals.
Stop telling us about your kinembe. We don't give a rat's behind.
As at now, Brian is still hosting.
Hello? We don't care about that. Start telling them things that actually matter. Things that can actually change their lives.
The
And you're so obsessed. Ukiona penye Lady J anadiskasiwa, umeshafika. We mwanamke. Lady J anadiskasiwa. Jana nimeona Lady J anadiskasiwa kwa Tifi, mara Lady J ana mashule. Huyo mwanamke ashajipeleka. Ashajipeleka huko. My dear, you and I are like North and South Pole. We come from two totally different worlds.
Thank you, Madam Justice.
You understand? So tafadhali na kuomba, focus na maisha yako na vitu zako, achana na mimi.
Background knowledge. I don't.
If you keep mentioning me kwa ujinga zako, I will keep telling you the truth. And the truth of the matter is, you are an emotionally immature parent.
Hosted in
And I'm very sure that the damage you've done to your kids will take many years to recover. You've left those children with trauma.
This court, I'm going to the court this way, Your Honor.
Trauma.
I stand to be corrected still.
You've left those children with trauma. One day hao wenyewe ndio wataongea, watasema sisi tulireiziwa na mwanamke mwendawazimu. Yes, I know you are bipolar.
That the blessed has said
Yeah? I know you are bipolar. I get that. Lakini hata bipolar, hata yule mwanamke mwingine wa bipolar wa US, you don't see that kind of damage akimake kwa watoto wake. Unaelewa? You don't see that. You see her being more careful about how she raises her children.
Counsel Mama Shiro, kindly,
So bipolar is no excuse whatsoever. That is no excuse.
And my
Yeah? That is no excuse.
CS tuma mess hapa chini
So tafadhali, think about your children. Think about the young people on this platform.
they can able
Sisi ndio wale wa mama wakongwe yenye unasikianga wanatusiwa. Niliona hata nywele yako iko na grey hair. Hiyo nywele unaidaingi blonde kwa sababu umejaa na nywele grey.
because this court is for and by the people.
You know? Umejaa na nywele grey kwa kichwa. That should tell you ya kwamba now you have to do better as a person. You know? You have to do anadaingi Flozi.
Shiro, kindly.
Ni kashosho tu kama Lady J hivi. Ni kashosho huyo mwanamke. Yeah? Na saa hizo she does not know that now that you're a shosho, even Kapunye knows that she has to be a good example to young people. Venye saa zingine anaongea unaona like kama huyu enyewe ana mind watu young. Ana mind what kind of message ana pass to these young people. She minds. Lakini huyu mwanamke amekataa kabisa ku grow up. It is mboro kinembe, mboro kinembe, mboro kinembe. Yenye aishi. Hala? And saa hizo anazisema karibu na watoto wake.
Questions kindly.
Karibu na watoto wake. Ai jamani. Alafu mnataka we keep quiet. Yeah, she told her own daughter. Yes, that daughter especially amemwacha na trauma. Trauma. Hapa sio place pa kuaddress watu. Slay on a budget. Hapa people don't get addressed for gifts. Here we speak the truth.
And that truth telling is what I'm going to do on TikTok. Nitawaambia ukweli. Anyone who is not doing the right thing, I will tell you the truth. Like this woman, I will tell you the truth because your followers will never tell you the truth.
Ama ushai
They are still fixated with Presda Kiangoa, Presda Kiachia Piekanyo Farida, yeah? Piekanyo Farida.
First time here.
Huh? Ujinga. You don't see women like us taking off their entire clothes and then ati tunafilmiwa.
this scenario
Yani, what level of desperation do you have to get you to be mpaka unatoa nguo yako yote mbele ya kamera ati unanyonga na mtu?
ambao unafaa kufuatwa amekuwa defraud,
Yani, how desperate are you surely, guys?
na kwa mikono zenu
Yes, ninajua hakuna mwanaume huko nje, but how desperate can you be?
kumwekea accommodation
E, anajirekod mpaka sura Vito, mpaka sura.
or what I'm thinking,
Jamani, that is responsible.
you did so well
You have to be responsible. You're not a kid. And that is the frustration many people have on TikTok.
ambapo
Why are we repeatedly treating Nyako like a kid when she is a woman almost 50 years?
like an embassy.
Nyako is 47 years old. Kwa nini tunamtreat ni kama ye ni mtoto?
By asking this, let me pia niulize,
Kwa nini? Yenye hakuna hata mwanamke mkubwa kama yeye anaweza mwambia, "Madam, hapa unaenda vibaya." Hakuna.
in less than a week
Ayawa, guys.
na endelea
Hebu semeni ukweli. Ati kwa sababu mmeogopa tawatusi?
inawafanya pia nyinyi mnakaa na yeye for
Is it because mmeogopa tawatusi? Tell her the truth. Akitaka kutusiana, hapana, ako 47 years old, Alda. Allah, she's 47 years old.
The reason why we've been with him now, if I'm not wrong, for 4 days
Okay? Ah, yes, I know mlichoka na yeye, lakini yeye ajui.
of
Ajui ya kwamba watu people ati she's 40 years. No, she's 47.
to the police station, we would have not managed to
Guys. Nyako, muulizeni kesho age yake.
witness
I know Germany anasema she's born sijui 88. Nimesikia ali reduce age yake by 10 years.
led us to go that as a police
ID zake zote zinasema amezaliwa 88 Germany.
somewhere.
Unaona?
You keep do your investigation.
Njaro za pepa. Yes, Flossie. And Florence, what I don't like is the way that people treat this woman here on TikTok. You know, nobody is willing, not a woman, not a single woman her age, is willing to tell her, "Sweetie, sweetie, ebu slow down kiasi.
yetu yenye tuko nayo. Kuna
Unaona, hapa ni wrong." Kama history ya Kinembe, she did not have to bring it up again leo. She had no business bringing it up.
now that
Ati anakas. You just feel bad about your situation kidogo kidogo, umesharudisha Kinembe.
witnesses, what is your plan with Mr.
Yawa. Till when will you be a victim? Till when?
Find him a job?
When are you going to take responsibility for your actions?
Remember, he's having 2 weeks.
You know? Nobody tells her the truth, Florence. Nobody. Because everyone is scared ya kwamba wata nini tusiwa. Ai jamani.
My able
Eh, Dr. Lawrence, that's what she does. Kidogo kidogo ana feel, anaangalia around a flat, hakuna kiti. Aya, nitaleta kinembe tena.
present.
Anaangalia around a flat, ana kitchen. Aya, kinembe inarudi tena. Ai, mpaka lini? We are tired.
I stand.
If it was a cute looking kinembe, maybe we'd not be so upset. But that thing is ugly and it is a fact. Anabo adasi, anabona hiyo story ya kinembe. If somebody had exposed me, my nudes somewhere, I would pray to God that people forget. Flossie, I would honestly pray to God that people forget. Mamake, thank you, darling. But for her, she does not see that as a necessity. She does not see that people need to forget. Kama amenyamaza na hiyo story ya kinembe, watu watasahau hata hiyo video watu hawatakuwa wanaenda kuitafuta. But every time our children are growing up and joining TikTok, tena wanapata mama mwenye ako almost age 50 anaongea juu ya kinembe, wanashangaa hii kinembe iko wapi? Wanaenda kutafuta kinembe. Watoto wetu wanapigwa na butwa ya wanaona kinembe wanasema, "Holy Jesus." Mimi hata hizo video niliogopa kuziwatch for a very long time because I could not believe it. Mimi kuna vitu mumefanya hii TikTok bado siwezi believe. Oh, thank you so much. Thank you, darling. Guys, thank you for gifting me. Saloma, thank you, darling. Mamake, asante. Yeah. So mimi kuna vitu hii TikTok bado siamini.
Mpaka wa leo mimi nilikataa kuwatch hiyo nini, kuwatch hiyo video.
Prosecutor, let me interject.
Yeah?
Let me just give this last warning to my moderators.
Nilikataa. Reduce the volume kidogo.
If you know that you're one of my moderators and you're not acting, and when you are asked to do,
Nani? Deseo. Hey, hey. 1 minute, guys. 1 minute, 1 minute. Give me 1 minute, guys.
I don't know if it's
My Kiswahili is nice, comma. Yes, so Rasta boy, hata Kiswahili.
just said what I want.
Ati yani hata hujafika 3000 coins with all that ranting. I don't rant, sweetie. I'm an educator. I educate. And I don't do it for money, darling. I happen to be a very wealthy woman, okay? And that is the truth. Some of us need to start telling you. Inafaa tuache kuwa soft. We need to start telling you the truth. Okay? Tunajihumble hapa TikTok kwa sababu tulianzisha mashule that we are looking for money funding for, so we become very humble. But does not mean we don't have money. Tuko sawa wadau. Sawa, tuko sawa. Wewe pambana na hali yako ya kutafuta magifts, mimi nipambane na hali yangu ya kuambia watu kweli. Our missions on TikTok are different. Sawa, kapish? Kapish, thank you. Aya, nimesema hiyo nikamaliza ya kwamba we do not want to hear about the silly kinembe. Nimemaliza hiyo story. Mwenye ameumwa ani address, I don't give a rat's behind. Okay? Mimi siku hizi sijali mtu akinitusi, I don't care. So long as I have educated you. Nikiku educate, nitasema I have done my part. Sahizi wewe ni mama mkubwa, start behaving your age. Please start behaving your age. I beg you. Unatuaibisha, unatuaibisha, unatuaibisha. That. Okay? Angelic, she may come back. Nobody cares. Nobody cares about Nyako anymore. You guys, shida yenyu ni kwamba you don't read the signs. Hamsomi signs. Ebu read the signs on TikTok. People right now care about Cindy Baby. Nobody cares about Nyako. Guys, hizi stories that she's coming back. She will never go back to that time when everyone thought she was the OG, she was the Chietha Nyofarida. She will never go back there. TikTok has changed. Na niliwaambia juzi ya kwamba siku hizi everyone is a boss on this platform. This platform, everybody is a boss. You know? Imagine watu kama Lady J wanapata 20K views. Views zenye Nyako mwenyewe hajaipata. Nilipata up to 20,000 views. That tells you that everybody is a boss on TikTok. Everybody. Huh? Tunawapenda wote. Asante Brenda. Everybody's a boss. Huh? Cindy Baby ako hapo, nitarudisha koti Nairobi. Ako hapo saa zingine na chill na 15,000 people. Huh? Ameolewa. Ni Cindy Baby ameolewa na nani? Na King Master, watu 15,000 wamekuja kuwatch. Imagine that. That tells you that TikTok has changed. So just understand, Saloma, thank you. Understand that. That is a fact. Anybody now anaweza itoboa hii TikTok. Anyone, if anaweza itoboa hii TikTok. Anyone, if itoboa. Sasa 200 lions gani Shanice? Ye mwenyewe alisema jana ya kwamba aliwaste hiyo pesa yake yote. Sasa hebu ona ujinga yako. Sasa ona venye unajiaibisha. Shanice, wacha kujiaibisha bwana. Ah ah. Wacha kujiaibisha bwana. Anyway guys, I wanted to just educate a bit, and mine is education.
Again, I'm saying as an older lady on TikTok, especially ladies above the age of 45, you are the role models for younger women. Be responsible with the content you put out there. Think about the things you're saying, and think about the influence that you have. Thank you, Sailoma. We have to be more responsible. We have to think about these young people. And hii ni kitu nimesema tangu 2024. Nilianza kuambia wamama wakubwa, think about the effect that you have on younger women. Don't be selfish. Don't be irresponsible. What you're putting out as content, is it affecting younger women negatively or positively? And that is one thing that people don't talk about. People think that social media is a place where anyone can put out anything. No. What we are putting out still has to be responsible. Okay? Lazima sasa tujiangalie tuseme sisi ndio sasa we are soon going to be grandmothers. Some of us are already grandmothers, women over 45, you know? Then how are we taking care of the well-being of the younger women? How? You know? How are we, tutaheshimiwa aje? You know, tutaheshimiwa aje? Unaelewa? Tutaheshimiwa aje kama wanawake wakongwe? Okay? So again, let us be responsible. Wadau, let us be responsible. No, I'm not yet a grandmother, but I will soon be a grandmother. And at our age, we think about development, what projects we are working on. We think about projects, not talking about our private parts, you know? Think about projects, not private parts. Think about the house you're building, you know? The investments you're making for your children. We should not be here talking about private parts. Jamani, na tukiwaambia hamuelewi, mnaona ni kama watu wanawaonea. This day, in fact, this TikTok, let me tell Nyako, it is not a TikTok where you can abuse anyone any day. Nyako ametumia matusi for content a long time. TikTok has changed. TikTok imechange. Saizi hakuna hiyo TikTok. Yeah? Okay? Saizi hakuna hiyo TikTok. Hiyo TikTok ni ya zamani. When you dominated through kutusi watu. Saizi unakanyaga mtu, unaingilia Cindy Baby, anakukanyaga. Anakukanyaga mercilessly. Yeah? Hapana, Sylvia, apeleke hiyo life yake, her life, it is her life. Apeleke huko na hiyo kinembe sura mbaya, apeleke huko kwake. We don't want to hear about it. Okay? This is not free for all. This is our platform as well. We don't want to see that ugly kinembe. Thank you very much. So if it is a life and you don't feel embarrassed that your leader alijingoa nguo akarekodiwa, if you don't feel embarrassed about that, there is something wrong with your head. You need to take yourself for checkup. You are excusing stupidity. Na mnajua very well kama hiyo ingekuwa mamako, hata ungekuwa unaleta sura TikTok. If that was your mother, you'd not be bringing your sura here. You know that. And it is alive. Mwache. Kwendeni huko. We will tell you the truth. Okay? Jacqueline, I've never used any carrot anywhere. We have very good toys, okay, that people can use. Hiyo zenyu za carrot ilikuwa matusi. It was never true. So don't tell me things that are not true. The truth is ya kwamba mwanamke mkongwe almost 50 years alijingoa nguo akinyonga na kijana 35 years. That is now true. Okay? Carrot was never true. Okay? Tafadhali, to focus. Carrot was never true. Kunyonga na kijana wa 35 years, that was true. Kung'oa nguo kwa kamera, true. Unaelewa? Mpaka nguo yenyewe tukaona mpaka the most ugly kinembe, true. These are all the truth. Hata yeye alisema ya kwamba jana niliona recording ile akisema ya kwamba hiyo kinembe yake ni mboro, ya kwamba yeye ni hermaphrodite, ako na kinembe, ako na kuma na mboro. Imagine, and you are almost 50 years. Hebu mjiheshimu. I don't even know how I interacted with such people. Kai.
Hebu hata mimi wacha sasa nijiheshimu. I've taught you guys once, I won't go back to it. Aya, have a lovely evening, guys. At least nimefundishana na nyinyi. I hope very much that somebody will benefit from what I said. Yes, iko Joy M. Imagine iko. Huh? Awachane na Big Daddy kabisa. Awachane na Big Daddy. Anasema mpaka ni kama she was the victim of Big Daddy. How? We ndio mwanamke mkubwa, Big Daddy ni younger, over 10 years younger than you. Eshe, mbwana. Ujinga tupu. Mimi ujinga I will not entertain. Guys, there is a level nimefika hii TikTok. Ujinga I will not entertain. I don't care even if I have 200 viewers, even 100 viewers. Ujinga sita entertain. Thank you, Only Prime. Thank you, darling. Because the reason why I will not, mimi nimekuwa mpaka na 20K viewers. So viewers is not my issue. I will speak the truth and I will teach people what people need to hear. Nitasema ukweli. The reason saizi Nyako anakanyagwa hii TikTok sana ni kwa sababu hana akili. She never thinks about the consequences of her actions. Afikiriangi, ni kama anafanya tu vitu alafu baadaye she has to make excuses for her own. Yani it is a mess. Ni mwanamke yako tu messy, you know? Messy. Yani odwanyre. In Dholuo we just say odwanyre. Yawa. Mwanamke mgani anaweza enda round? Right now my goats are there making noise. Yeah. A he goat trying to get babies. And I'm just thinking, oh, those are few baby goats coming my way soon. Yeah. Huyo ni but that is Billy the goat, the he goat. He just wants a few kids. So yeah, that is what women our age should be talking about. You know, how many kids am I going to get from the he goat? But we uko hapo umetukaza na stori za kinembe. Odwanyore il baby. Odwanyore. Yani ojo mama no. Yani mama no leo chunya. Kanitiere ng'at ma leo chunya TikTok ka. Mama no. Ai. Hapana, si wa watch TikTok wako huko kwa nyumba yao huko mbali. TikTok trends unikome. TikTok trends unikome. Hmm? Ati una watch mbuzi zikifanya tabia mbaya nikome. Hmm? All right guys, wacheni niende wadau. But I just wanted to tell you guys I will be saying the truth. I'll be the truth teller on this platform. Sitadanganya. Okay? Sina time ya uongo. I will tell you guys the truth. And I hope that when I'm on the wrong, you will also have the courage to tell me the truth. Because personally, what bothers me, unahamisha jirani. Oh no, Sandy, remember I live on my own property. I don't have neighbors. Okay? Sandy Yawa. How big is my property, Sandy? Hebu andika hapo in numerics. Inauma. Unajua huyo mama alikwanga anaona nikijenga mashule huko Facebook. Thank you, mama Carol, thank you. Alikwanga huko Facebook when I was busy building. I was building mara sijui najenga sijui nini. I was always on a construction site building this, building that. Huyo mama alikwanga anasema yeye haezi tuma hata sumuni yake Kenya, ati ndio anapambana na mafundi sijui nini. Siku hizi ndio anaangalia maisha zetu anatamani. Maiye. Siku hizi anaangalia maisha zetu anatamani ati mimi nijikute ati ndio nabishana na fundi Kenya. He, nipatikane najenga sijui nini. And I used to think, how does someone reason like this and they have children? Nilikuwanga nashangaa, you know? Siku hizi anatamani. Juzi alikuwa anatamani tu hata room moja, even a single room. Saa zile alikuwa analala kwa nini? Kwa kiti, kwa nyumba ya mtu. Na mtoto wake analala kwa kiti. Alikuwa anatamani, I've never conned anyone, Trevor, you wish. Huyo mwanamke ndiye alicon watu milioni 15. Okay, na hakulisha watu. Mimi nilichukua pesa nikaweka kwa shule. Sasa enda ulie huko. Sawa.
So that is it. So guys, I love you so much. Wacheni niende, but I will tell people the truth on this TikTok. The truth. Kama inakuuma, pole sana, but I will say the truth. If you are Gugu Nation, stop entertaining bullshit. Stop entertaining bullshit. If you're Gugu Nation, kama unaona it does not make sense, trust me, it does not make sense. Sawa? Ukiangalia hiyo kitu inakaa combo, trust me, it is combo. Okay? Okay? Kama inakaa combo, trust me, hiyo kitu ni combo. So speak the truth, whether it is somebody you idolize or not. Unaona sasa Team Pink wako hapa, kina Maureen naona, kina Addicted, people are here. Unaona? I tell them they're here because I tell them the truth. I tell them things that make sense. Okay? I tell them that as a woman, you have to take care of your finances. That is very vital. Finances. How can you be a mother and not think about money? Ate, oh, Kenya kuna vumbi. Mimi siendi ku... Na saa hizo wazungu wenyewe wanakuja kuinvest Kenya. Bwana, let us speak the truth. Let us be truth tellers. Wacheni kudanganya watu hii TikTok. Hala? Thank you, Madam Flavor. Wacheni kudanganya watu. Imagine kugift waiter 10K. Imagine that. And it's simply because easy come, easy go. Hizi pesa alikuwa anazipata virahisi. Hakufikiria ya kwamba zitaisha. Saizi zimeisha kabisa. Hata tarehe 5 utashtuka. Saizi pesa imeisha. Watu wamefunguka macho. Someone will be asking, kwa nini nikuletee pesa ufanye nayo shopping ya nyumba? How about me? Why should I be buying you your stuff ya nyumba? Why? Everyone will be asking themselves, why? Nichukue tu nini? €500 ama €200. Hala? Hakuna kuisha hapa butterfly. Kuisha ni pesa. Butterfly, kuisha ni huyo mwanamke mwenye alienda up kwa shelter. Hiyo ndio kuisha. If you have your money. Fly Billy the Goat. Billy the Goat is busy. So guys, TikTok has changed. TikTok has changed tremendously. If you're running a community project, you're running a feeding program, for instance, you're helping people who are homeless, you are doing this. Yes, people won't think twice about giving you money because hiyo pesa inaenda kusaidia mtu mwenye hajiwezi. Lakini we mwanamke unaishi Europe, mimi saizi niko nini, Saudi Arabia, ati nakutumia pesa zangu kwa nini? Kwa nini? Unaelewa? So these are the things that the lady needs to understand. Things have changed on TikTok. Hata hiyo pesa unatafuta. My year, things have changed now. Yeah, zimechange kabisa. Hata ufike $1,000, it will be tough. Hata ufike hiyo $1,000. Na nimesikia anatafuta $5,000. TikTok imechange. Kabla mtu kununua hiyo lion atafikiria yeye kwanza. You know, yeye kwanza. Why am I buying this lion? What is the reason? Inaenda kusaidia mtu mwenye hajiwezi ama inaenda kusaidia mwanamke anaishi Europe? Unaelewa? People don't do such silly things anymore. People don't. You know? So you need to think about your own life, your own finances. How are you making money to take care of your children? Okay? Marilyn, ni, mimi siwezi ona wivu kwa mtu mwenye alitoka shelter juzi. Mtu asimute. Mtu alitoka shelter juzi, siwezi muonea wivu. Sorry, come on. Maybe you unijui. Okay, mi ni yule Lady J, sweetie. Okay? Yule Lady J wa lori kubwa ya milioni 7, ni mimi. Sawa, relax mami. Kama huwezi type kitu ya maana, and that is what you guys type. Heal wivu, heal wivu, nyinyi magugu. Na mnasaidiwa na hamuoni. Mnaambiwa wekeni pesa zenyu, mnatumika, hamuoni. Mko hapo kwa comments za watu wivu, wivu, na mnasaidiwa na hamuoni.
Somebody you might blame
Mnasaidiwa na hamuoni.
doing it well. People will teach you the direction.
Why would you be buying a woman in Europe furniture?
Why?
There's something that is actually shocking.
Why? Why is that okay?
Someone does better than
Jamani, why is that okay?
blame yourself.
Na mnafundishwa na hamuoni.
And I will say this on
Huh? Imagine Kikuyu Finest, a woman living in Europe. Like these people are buying her furniture. How? Mpaka wanamlipia rent.
ukaniambia mtu anaweza kunywa uji.
Kai. No, bwana. Ah, bwana, uh-uh. You've been sensitized enough.
So kama wameongeza njugu, isikutie wivu.
Yeah? No, JK, it is a problem because those people don't know the truth. You know?
Just up your game
Hey, lori yangu ichotwe aje? Si juzi tulikuwa, hata jana nilikuwa kwa lori yangu jamani.
and you can still be better.
Tina, lori yangu haiwezi ichotwa.
You now up your game
Yes, she can even, anaweza hata okota furniture, addicted. Imagine Europe unaweza hata enda pale watu wanafanya recycling and you'll get everything for the house, mpaka fridge, you know? But oh, mara anataka fridge yenye naongea. Na hiyo anataka on people's money, on people's backs. Ai, hawa guys, hebu msemeni ukweli. Ai, jamani.
to do their things
Ah, hapana.
kindly.
No, bwana, no.
When you feel like
If she was running a community project, yes, anasaidia watu wenye wajiwezi. Naweza sympathize. But ati yeye pesa anamwendea? Hapana. Ah, hebu semeni ukweli. No, bwana. Tumekataa hiyo story. Hiyo story tumekataa. Ni uvivu. Thank you so much, Kikuyu. And that is why we need to keep teaching these people. Leah, thank you so much. Thank you for the heart me. Lazima tuwafundishe hawa watu, watuambie mnatumika. Mtu amejiweka almost Yesu, anajifanya yeye ni deputy Jesus, yeah? And then, and because of that amewa manipulate mpaka muoni ukweli, yeah? Amuoni ukweli, amewa manipulate mpaka muoni ukweli. We mwenyewe ukimwendea umwambie nisaidie, niko na shida, you know, she will not be able to nini.
sana,
Imagine Dr. Collins apparently anataka friji inaongea. Hata mimi sijaisikia friji inaongea. Mi hizo vitu nimesikia tu TikTok. Na kama unataka friji inaongea na unainunua na pesa zako, no problem. Guys, I love you so much. Dr. Collins, nitakuja kukutafuta Kenyatta. Thank you so much. Yeah, you can help at DC, but we've already sensitized you guys. We've already told you the truth. Okay, that mnatumika. Sasa mkitumika, mnatumika kwa sababu mmekubali mtumike. Yeah, keep your wallet safe. Thank you, Nyakwarogot. Your wallets, keep them. Ajipange, yeye ni mwana mama mkubwa. Kwa nini we mtoto wa 20 something years unapatia mama mkubwa wa almost 50 pesa? Unampatia for what? Yeah, anaenda kusaidia nani?
Naambia Yesu vile anataka.
Unaelewa? Kama angekuwa anaenda kusaidia, again I'm saying, kama angekuwa anafanya bado ile feeding program, anasaidia watu hawajiwezi, it is more understandable, you know? But hata hiyo feeding program alijaribu, she became selfish. She started putting money away that was meant for watu wako kwa street. Unaelewa? Sasa kikamramba. So even that one, you can't even trust her with a community project. Benta alitumika akachoka. Benta got tired of being used, bwana. Akatoroka bwana. Watu walitoroka. Walichoka na kutumika. And that is what we want. We want more people to know mnatumika. Okay, mnatumika. Please, mnatumika. Please wake up, mnatumika. Focus na maisha yako. Please, focus na maisha yako. Okay? Thank you. Guys, I love you so much. I love you. God bless you, wadau. Nawapenda sana. Give money only to charity, to projects that help the less fortunate. Don't give money to individuals to feed themselves. Kama mtu hakujipanga mapema, shauri yake. When Lady J, kina Lady J walikuwa wanafanya 3 jobs, mtu alikuwa analala, shauri yake. Okay? Kila mtu ajipange tafadhali. Kila mtu ajipange kivyake. Aya, nawapenda sana wadau. Laleni salama. Tracy, I see you. Laleni salama. To your children.
All the curses return to sender. Wacha hizo curses zimrudie mara 20. Nothing, no death, no young death is going to touch you. Okay? Okay? Nothing is going to happen to you that is bizarre. Okay? Focus na maisha yako. Sort out your life. Na yeah, Billy alale pia. Huyu ata addicted. Huyu atakuwa busy today night. I'm very sure atapeana mimba hata ine. Yeah. And juzi ndio tukamnunulia manyanga watano. Remember we bought 5 goats juzi, myself and Lulupet. Tulinunua mbuzi 5. And we want to I love you guys so much. Laleni salama nawapenda. Okay? Good night guys. Good night. Laleni salama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.